Niko na shabiki Mama Boko, kila mahali yupo, ni mwanamama lakini haachi kuonesha furaha yake pale ambapo chama lake linapata ushindi. Leo ni 5-1 dhidi ya Pamba Jiji, miongoni mwa viporo ambavyo alikuwa navyo mnyama. Kwanza Mama Boko, heshima yako. Shikamoo mama.
Mahaba.
Za wewe.
Safi.
Mnashinda tu. Au ndio ubaya bwela?
Hatuna tabu, ubaya ubwela, si unaona?
Hizi nini? Au ndio nini nakaa ushindi huko huko?
Kama ulikuwepo.
Mama, tuambie performance ya watoto ya vijana wako, namna ambavyo wana perform kila mechi, baada ya siku mbili wanacheza mchezo.
Yaani kwanza nawasifu sana kwa sababu wana muda wa kupumzika ni siku mbili tu. Ni kama timu nyingine wanapumzika siku mbili hawatoweza kufunga. Lakini nawasifu watoto wana uwezo japo wanapumzika siku mbili wanajitahidi, na tangu tumeanza nadhani unaona tunachukua tu ushindi pointi 3. Bado moja KMC hapa hapa kwao na tutachukua pointi vile vile.
Nyota yako wa mchezo leo nani?
Nyota yangu yani leo wote wamenifurahisha. Kibu kanifurahisha, Ateba kanifurahisha. Yani Aua ndo usiseme.
Mutale umemwona?
Mutai namuona anajitahidi tahidi ila bado hajafunga.
Bado hajafunga.
Ya.
Niko na kaka hapa. Kaka, habari?
Salama salama.
Na wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi ni shabiki wa Simba mkubwa tena tena lialia.
Tupe maoni yako kwa kile ambacho umekitazama leo.
Maoni yangu timu imecheza vizuri, wachezaji wamecheza vizuri ambayo hatukutegemea siku moja siku mbili mechi, siku moja siku mbili mechi, lakini ndani ya mechi tatu zote tumevuna alama 9. Tunashukuru na uzuri hakuna mchezaji yote ambaye aliyepata majeruhi. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tujipange na mchezo ambao unafuata wa Jumapili na KMC. Tumalize mchezo huo, tusafiri twende tukacheze fainali.
Mnamalizia mchezo unaokuja, kuna jambo mmenong'oneza hapa, mmejipanga kwa ajili ya kumsapoti Mama Boko kuelekea nje. Kwanza tuambie ni kama kina nani, ni mashabiki mmejiorganize ama ni chama?
Mimi nilimsikia Mama Boko akiwa na amweleza Ahmed Ally safari ya kwenda Morocco, lakini akawa analalamika swala la passport. Mimi kama ni mkurugenzi wa kampuni ya Chandem Equipment ambayo inajihusisha na ukodishaji wa mitambo, nikamweleza Mama Boko, dhamira yako mimi nitaifanya. Kwa hiyo leo nikamchukua Mama Boko, kesho yake asubuhi akaenda ka process passport, ameipata passport leo, ishara imetoka. Kwa hiyo nikasema niwatafute Kishamba ili niweze kumkabidhi Mama Boko passport yake ajiandae na safari.
Atajiandaa na safari, ataondoka na ndege ya mama au mmemkatia visa?
Nadhani ataondoka na ndege ya mama kwa sababu wote mashabiki tushongea na uongozi, tumewaomba kwenye ndege ya mama tupate nafasi Mama Boko naye tusafiri naye.
Tuoneshe au bado hajatoka?
Passport tunayo. Passport ya Mama Boko ni hii.
Mama Boko unaenda nchi falme za Kiarabu jamani.
Hii ndio passport ya Mama Boko, namkabidhi passport yake.
Huyu ni Mama Boko jamani. Mambo kwa ushahidi mtazamaji wa Kishamba Media, kama unavyotazama hapa, Rehema Bakari ni passport ya Mama Boko akiwa anasafiri kuelekea kwenye mchezo wa fainali ambao utapigwa pale nchini Morocco. Mama Boko, hongera.
Haya, asante.
Unawaambia nini vijana?
Na yani kwanza namshukuru mwanangu Chande.
Ishikilie mama.
Jamani, namshukuru mwanangu Chande. Nimehangaika sana, sijawahi kufika Simba hata siku moja hajawahi kunisafirisha.
Shia kutoka nje ya nchi.
Wapi? Sina pasipoti na sina mshabiki wa kunisafirisha. Namshukuru babangu Chande jamani kwa kunikatia pasipoti na kunisafirisha. Yaani na mimi jamani nina furaha ya kwenda kupanda ndege. Sina la kusema kwa huyu baba, namshukuru.
Hongera sana.
Namshukuru sana baba. Sina mtu ambaye kwenye Simba
Asante sana.
Hongera sana.
alinikatia hata siku moja pasipoti, lakini leo nashukuru babangu huyu kanijali, kanikatia pasipoti na ananisafirisha.
Hongera sana.
Yaani namshukuru sana, namshukuru. Sina la kusema mimi, sina zawadi ya kumpa, nashukuru. Mungu amlinde.
Mama Boko hongera na kaka hongera sana kwa jambo hili.
Asante sana. Asante sana. Sisi so Mama Boko, kutokana na kampuni inajali watu na inathamini watu, nadhani mwendelezo huu tutatafuta mtu mwingine tena, tutamfanyia mpango wa pasipoti, tutamkabidhi kwa kutumia.
Vigezo ni vipi sasa?
Hakuna vigezo vyovyote, bali yeyote mwanachama wa Simba ambaye anasafiri na Simba, anajitoa kila mkoa, basi mimi nitamteua kama kampuni, kama mkurugenzi wa Chandem Equipment, basi nadhani tutampatia pasipoti wakati mwingine tena.
Au sababu mpenda tu? Shukrani sana mtazamaji wa Kishamba Media, huyu ni Mama Boko, shabiki wa Wekundu wa Msimbazi na pasipoti yake. Hali ya furaha kuona kwamba naye atasafiri na kikosi chake kutoka hapa nyumbani Tanzania kuelekea Morocco kwa ajili ya kuipambania fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao wametinga wataenda kucheza dhidi ya RS Berkane. Mama Boko, kila la heri.
Haya, asante sana.
Shukrani sana.